Okay, mambo vipi mtazamaji wa chaneli ya Rich Sports, World Sports, lakini bila kusahau TV8. Matumaini yangu kwa salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Leo ni siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni siku nzuri kabisa kwa wadau wa masuala mazima ya kimpira, na sisi kama wana wa sport tunakuletea story zote ambazo zimehappen this time around, kwa sababu jambo limekuwa kubwa sana, kwa sababu leo kama ndivyo, leo siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 ni siku bora kabisa kwa wadau, kwa sababu siku ya Jumamosi kila mtu anakuwa anangojea sana, kila mtu anakuwa anaibrest, kwa sababu Kwamkapa kumejaza kweli kweli. Kwa maana naizungumzia timu mbili ambazo zenye utani mwingi sana. Hapa naizungumzia timu ambapo msemaji wake anamzungumzia Ahmedally, ambapo timu hii anaicontrol ni timu ya Simba, lakini pia naizungumzia timu ya msemaji wa Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara ama Bugatti. Timu hii inaitwa Yanga, timu ya zamani, ambapo timu ya Yanga imezaliwa mwaka 1935 huku timu ya Simba imezaliwa mwaka 1936. Mambo yamekuwa ni noma kweli katika mitandao ya kijamii. Wengi wametaka kujua the way mambo yanaenda katika masuala mazima ya timu hizi mbili, kwa sababu siku ya leo watachuana vikali, kwa maana nazungumzia saa 1 kamili usiku. Mambo basi yatakuwa ni mazito kweli kweli pale mitaa ya Kwamkapa, kwa sababu wanavyokuambia watu wamefurika kweli kweli kule, na sisi tumeweza kujionea the way na tumekuletea video baadhi zikipita, watu wamekuwa wakifurika sana, kila mtu amekuwa anangojea the way mambo yatavyokuwepo kwa siku ya leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kila mtu amekuwa na maswali. Kumbuka kabisa msemaji wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, ameshakwisha kupewa adhabu yake ya miaka 2 kuto kujihusisha na soka iwe Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, lakini pia amepewa faini ya shilingi milioni 20. Lakini pia story zinavyosemekana wazi kwamba ile swala GSM na rais mwenye akili nyingi, hapa namzungumzia Engineer Hersi, alishakwisha kumalizana nao na kuzungumza nao, kukaa nao chini kuzungumza the way mambo yanavyoenda katika masuala mazima ya kimpira. Sasa siku ya leo mashabiki wamekuwa na mengi ya kuongea, kwa sababu kila kukicha nilivyojaribu kupita kila mtaa, inasemekana wazi kwamba kila mtu anahoji sana bwana, labda mtu huyu inakuwa hivi na hivi na hivi, so maneno yamekuwa mengi sana katika masuala mazima ya kimtandao ya kijamii. So ukijaribu kutazama the way na utakumbuka wazi kwamba hapa namzungumzia rais wa TFF, namzungumzia Wallace Karia. Of course alikuwa siku ya, ilikuwa ni, I think ilikuwa ni siku alikuwa kule Arusha na ulikuwa mkutano mkubwa wa CAF na baadhi ya viongozi walishiriki pale. Mimi of course nilishuhudia the way alishiriki pale katibu wa masuala mazima ya kimichezo, namzungumzia Dr. Abbas, lakini pia alishiriki rais wa CAF Afrika, hapa namzungumzia Patrick, lakini pia alishiriki mwenyewe rais wa TFF, hapa namzungumzia Wallace Karia, lakini pia alishiriki rais wa FIFA kwa maana duniani kiujumla. Of course mambo yamekuwa makubwa sana katika mitandao ya kijamii. Walisema kwamba kwa maana ile beat ilikuwa kubwa na ilishakwisha kukuletea stories ambayo ili happen this time around, lakini pia inasemekana kwamba rais wa CAF alimpiga biti kubwa, biti kubwa rais wa TFF, anamzungumzia Wallace Karia. Sasa Wallace Karia bwana akajaribu kwenda kujinadi kwa waandishi wa habari kwamba katika siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 itakuwa ni best kubwa sana kwa mashabiki wa Simba na Yanga, lakini pia wachezaji wote wameruhusiwa kucheza, kwa maana wachezaji wa kigeni wameruhusiwa kucheza, so timu imekuwa ni kama ya utani. So best imekuwa kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia Wallace Karia alijaribu kutoa biti kubwa sana na kusema kwamba wasikaribishi wageni. Sasa hii maana yake imetafsiriwa kwamba amejaribu kumpiga kidongo huyu msemaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Sasa hicho kidongo bwana kimemuuma siku za nyuma. By the way, Manara alijaribu kukipokea na alisema wazi kwamba kama jamaa ameweza kunifanyia mimi hivi, basi na mimi nitakuja kumlipa maradufu yake, na amesema wazi kwamba siku ya leo atatua pale kwa lazima na Vimbwanga vyake kwa lazima. So kila mtu amekuwa anamngojea msemaji wa klabu Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, kwa maana Haji Sunday Manara awapinga vikali, awapiga madongo mazito timu nzima ya TFF, kwa maana wenyewe ndio wanaongoza mpira hapa Tanzania, kwa sababu kwa Tanzania wanaongoza TFF, lakini pia kwa nje ya nchi wanaongoza CAF, kwa maana nazungumzia Afrika, lakini pia kwa duniani kwa ujumla wanaongoza TFF. Sasa kwa Tanzania wamejaribu kumpiga yani Hajimanara amejaribu kuwapiga dongo hawa ndugu zetu hawa TFF, kwa maana yeye siku ya leo ataingia kwa lazima tuonyeshe kwamba yeye ni Bugatti. Unajua mpaka mtu ameitwa Bugatti basi kuna maana kubwa sana kwa nini kaitwa Bugatti. So ameamua jaribu kupingana na viongozi wake wakubwa, kwa sababu kila mtazamo unajaribu kufikirika kwamba wazi kwamba Bugatti ndo mtu ambaye anahakikisha kwamba soka linaenda kwa kubwa, kwa sababu kila ukipita katika mitandao ya kijamii basi ukose kuzungumzia headline kila kukicha, headlines za hapa na pale. So Bugatti amekuwa na upeo mkubwa sana kwa mashabiki na kila mtu amekuwa anamngojea leo Bugatti atue, na mashabiki wote wameonyesha big love kubwa sana. So Bugatti amejaribu kuzungumza na mashabiki wa mpira, amesema leo atatua siku ya Simba na Yanga, lakini pia amewatakia ndugu zake wa Yanga, kwa sababu pale ni msemaji, kwamba kila la heri leo mkafunge magoli tele. Lakini pia Aziz Ki anahitajika kwamba afunge goli ambalo litaonyeshwa litakuwa limekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. So kila mtu amekuwa anaongojea upeo mkubwa sana katika masuala mazima ya kimpira. Masuala mazima ya kimpira. So mtazamo umekuwa mkubwa. Mimi leo nimeshuhudia the way nimefika pale nikakuta watu wamejazana kibao kibao, vimbanga vya hapa na pale. So mambo yamekuwa mengi sana na mimi nimeamua kuja kuwasogezea hapa. Sisi kama wana wa Rich Sport, World Sport, bila kusahau TV8, wote tuko pamoja kwa ajili ya kukupa habari zote za masuala mazima ya michezo, kwa sababu michezo ni imekuwa ikikuwa kila kukicha. So kila kukicha stories zimekuwa nyingi sana za michezo. Sasa sisi kama wana michezo tumekuja kuletea story nzito hii hapa, ambapo Haji Sunday Manara ameamua awapingane na ndugu zake hawa wa TFF chini ya rais, hapa namzungumzia Rais Wallace Karia. Yeah, mimi na mtazamo fulani. The way leo akija kutua siku ya Simba na Yanga siku ya tano tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022, ameshakwisha kuwapiga kidongo kwamba yeye ni mtu mzito, kwamba kwa maana yeye huyo Wallace Karia mwezi. So vidongo vimekuwa vingi sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wametaka kujua Hajimanara atatua kivipi. Cha msingi tu niachie comment yako chini tuambie kuhusu masuala mazima. Je, una mtazamo gani Hajimanara akitua leo? Na kama akitua, una neno lipi la kumwambia? Na ukishamwambia unachia comment yako chini tu na mimi nitakuja kujibu, basi tutabishana kwa hoja na basi tutahakikisha kwamba soka la Tanzania linaenda kuwa kubwa. Cha msingi tu na cha kukusii, jitahidi tu na nakusii zaidi usubscribe YouTube channel ya Rich Sport, World Sport, lakini bila kusahau TV8, wote tupo kwa pamoja tunahakikisha kwamba tunakupa soka jema hapa Tanzania. So hatujui leo Simba atashinda au Yanga atashinda. Cha msingi na cha comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Tukutane tena muda mwingine, utakometisha zaidi. Ciao.